Kumekuwa na ongezeko la joto katika bara la Afrika kwa kiwango kikubwa, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi ambazo baadhi ya miji yake hali imeleta fukuto zaidi, hususan katika mwambao wa pwani, hali inayoleta kadhia kubwa hasa kwa wazee na watoto. Inaelezwa ongezeko la joto hilo linasababishwa na mabadiliko makubwa ya hali ya nchi. Kufuatia hali hiyo, mwandishi wetu Upendo Michael, pamoja na kuangazia hali ilivyo visiwani Zanzibar na hata Dar es Salaam, amezungumza na daktari wa magonjwa ya ndani Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Elisha Osati, ili kujua ni kwa namna gani mwanadamu anaweza kupambana na kadhia hiyo.
Jijini Dar es Salaam hali ya joto ni fukuto ambalo kwa muda mwingi mtu husaka kivuli walau kujipoza, lakini nako ni fukuto.
Watu wanakunywa maana jua kali, hata matatu kwa siku manne ya makubwa ya madogo yanauzika.
Kila siku tukiangalia utabiri wa hali ya hewa, joto waga linapanda mchana. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba muwe mnapenda kunywa maji.
Visiwani Zanzibar hali ni hivyo hivyo, si nafuu hata kwa mchuuzi baharini.
Joto limeongezeka, inakuwa tafaran time muda wote, alafu isitoshe umeme mara moja moja mnauzima, inakuwa kidogo inatukosti.
Pia limeweza kusababisha maradhi tofauti ambayo yanatokana na hilo joto kuongezeka kama pressure. Sasa hivi pressure iko kubwa sana, watu wanapata maradhi hayo.
Mtaalamu anasema ni vyema kuyasikia haya.
Kipindi kama hichi madhara ni mengi, yanaweza kutokea kwa watoto, lakini hata kwa watu wazima pia. Lakini sana sana kwa watoto wadogo, lakini na wale wazee sana, lakini pia na watu ambao ni wanene kidogo, ambao tunasema overweight. Lakini pia madhara yanaonekana pia kwa wagonjwa, magonjwa ambao tayari wako hospitali, ambao wanaumwa, ambao especially wengine wanatumia dawa fulani fulani, especially zile ambazo zinafanya maji kupotea sana, inaweza kusababisha pia madhara kwao.
Ni madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza kwa afya ya binadamu?
Kuna mambo mengi yanaweza kutokea, inategemea na kiwango cha joto. Unajua madhara yanaanza kutokea joto linapoanza kufikia nyuzi 27 kuendelea mpaka ikifika karibu na 40, 40 ngapi watu wanafariki. Joto linapoongezeka na maji yanapotea, mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi. Kwa hiyo mapigo ya moyo yakienda kasi sana pia yanaleta madhara yake. Na maji yakizidi kupotea zaidi na chumvi kupungua, manake inaweza kusababisha pia shida kwenye figo.
Unadhani nini kifanyike wakati huu wa kipindi cha joto?
Lazima watu wapunguze kunywa pombe. Kama wanakunywa pombe, especially zile pombe kali, watu wapunguze sana zile, kwa sababu pombe yenyewe naturally ina generate joto mwilini. Lakini pia ukiwa unakunywa pombe, pombe ina chemical ndani yake ambazo kuna chemical inaitwa bile ambayo yenyewe inasababisha maji kupotea kwa wingi. Ndio maana wanakunywa pombe wanakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo maana ile pia ni inaweza kuletea madhara kwenye mwili. Jambo la muhimu kabisa kuliko yote ni lazima tuhakikishe kwamba tunakunywa maji ya kutosha. Yaani kipindi hichi ni lazima angalau ukinywa maji lita 3.
Ni Dr. Elisha Osati, mtaalamu wa magonjwa ya ndani Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, alipozungumza na Upendo Michael. Miongoni mwa miji ambayo inakumbwa na joto kali zaidi kwa sasa ni pamoja na hapa nchini ni pamoja na Niamey, Niger, Khartoum, Sudan, N'Djamena, Chad, mji wa Bamako nchini Mali, Jamhuri ya Afrika Magharibi katika mji wa Bangui.